Tunaanza na taarifa huko Tanzania ambapo Tanzania inaendelea na zoezi la utoaji chanjo za COVID-19 katika maeneo mbalimbali ya nchi kwa makundi ya kipaumbele kama watumishi wa afya, wazee na wenye magonjwa yanayoweza kuwaweka katika hatari zaidi ya kuathirika na virusi vya korona. Huku shughuli hiyo ikiendelea, ushawishi na elimu zaidi kwa wananchi imeelezwa inatakiwa kutolewa zaidi ili kuwawezesha kuwa na taarifa sahihi kuhusu chanjo na hatimaye kufanya maamuzi sahihi. Idi Ligongo anatuarifu. Id Uwesu anatuarifu.
Shughuli ya utoaji chanjo ya COVID-19 inaendelea kote nchini kwa makundi ya awali. Hapa ni katika hospitali kuu ya taifa ya Muhimbili ambapo chanjo ya Janssen inatolewa. Kwa mujibu wa msimamizi wa kituo hiki Dr. Faraja Chiwanga, kwa siku wanapokea watu kati ya 300 na 500 kulingana na namna watu wanavyojisajili kwa siku husika.
Mwitikio ni wa kuridhisha. Kwa siku kwa wastani tunaona wagonjwa wanaokuja kwa ajili ya chanjo kati ya 300 mpaka 500, ambayo inahusisha watoa huduma wa afya katika hizi taasisi zetu, lakini pia na wananchi wengine, hasa yale makundi ambayo yameainishwa na serikali.
Dr. Faraja Chiwanga ameeleza kuwa tangu kuanza utoaji chanjo hawajapokea taarifa za mtu aliyechanjwa na kupata maudhi makubwa na hata kulazimika kurudi hospitali, hali inayoashiria uzuri wa chanjo hii kwa binadamu.
Wengi wanasema yale tu maudhi ya kusikia maumivu kidogo, wengine wanasema wanapata homa, lakini wakitumia tu dawa za kawaida wanapata nafuu. Na wataalamu wetu wa famasia wamekuwa wakiwafuatilia, wanawapigia simu pia kuuliza kwa wale ambao labda wamepata maudhi makubwa lakini hawajaweza kutoa maelezo, lakini wamekuwa wakiwafuatilia. Na mpaka sasa hivi kwa kweli, kwa wale ambao tunawafuatilia au kwa kupewa taarifa, hatujapata yoyote ambaye amepata maudhi makubwa ambayo labda yakapaswa apate matibabu hospitalini au alazwe, hatujapata mpaka sasa hivi.
Kwa waliopata chanjo siku ya kwanza wakati Rais Samia alipozindua utoaji wa chanjo, leo wanatimiza siku ya 14. Miongoni mwao ni mwanahabari Egan Sala.
Siku ya pili baada ya kuwa nimepata chanjo, kuna ile harufu ya dawa ambayo huwa wakati mwingine tunaipata mdomoni kama ukimeza antibiotics na nini. Hivyo tu ndo nilisikia kwa muda mfupi, na tena ilikuwa asubuhi, lakini baada ya hapo nimeendelea na maisha yangu kama kawaida. Sina tofauti yoyote, sina udhaifu wa namna yoyote, sijapata maudhi mengine ya namna yoyote ile, lakini nimekuwa nikiendelea na shughuli zangu kama kawaida. Kikubwa ni kuendelea kuzingatia tahadhari nyingine za kujikinga na COVID, lakini otherwise kwenye hilo la chanjo ni kama hakuna chochote kilichofanyika, niko sawa kabisa.
Wakati Wizara ya Afya ikieleza kusambaza chanjo 1,008,400 katika vituo 550 kote nchini, wito wa kuongeza zaidi kutoa elimu kwa wananchi juu ya chanjo za korona unaelezwa kuwa njia itakayoshawishi wananchi wengi zaidi kujitokeza katika vituo hivyo.
Wasisikilize sana miangu ya dunia hii ya mitandao, ambao si jambo zuri sana, kwa sababu kuna upotoshaji mkubwa. Si kwamba nadharau, ila mimi nimeshuhudia kabisa mtu hata la tatu, darasa la tatu hajafika, ameacha shule hata la saba hajamaliza, anakushauri kwamba chanjo ambayo imethibitishwa na wataalamu wa dunia ina madhara.
Mimi niko mbioni kwenda kuchanja, bado tu wakati wangu haujafika, lakini na mimi niko mbioni kuchanja na tayari mimi baadhi ya familia yangu wameshachanja, kwa hiyo wote tutachanja kwa sababu ni moja tu ya kufanya na sisi tuweze kuhimili huu ugonjwa ambapo endapo mtu utakuwa umeupata.
Didas Lutana yeye anasema bado ana wasiwasi kuhusu chanjo za korona na kufafanua kuwa mkanganyiko juu ya wale wanaowashawishi kupata chanjo, huku baadhi yao wakiwa na misimamo tofauti hapo awali, inamfanya kubaki njia panda.
Kwa sababu moja kwa moja nashindwa kupata majibu ambayo ni sahihi. Kwa hiyo swala la chanjo bwana, mimi kuchanja kiukweli siwezi binafsi. Siwezi binafsi, japo najua chanjo zipo za aina nyingi na nishachanjwa nyingi, lakini hii hapa tumejaribu kufuatilia mitandao mingi, wanasema kwamba huko nchi za wenzetu ughaibuni imekataliwa, ambayo ndio hii Johnson and Johnson imekataliwa. Lakini wewe pia tumeletewa huko. Kwa hiyo sasa sijajua ndani yake ina nini? Ina ubora au ina ubora. Kwa mimi nadhani ingeundwa sera maalum au ungekuja na mpango mkakati ambao ni mzuri, ambao pengine nizungumzie kama elimu.
Kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Afya kuhusu mwenendo wa utoaji chanjo hapa Tanzania, Hadi kufikia tarehe 7, yani Jumamosi ya juma lililopita, watu takriban 105,000 walikuwa wamekwisha chanjwa na chanjo hii ya Johnson and Johnson. Lakini kwa waliojiandikisha kupata chanjo kuanzia mwanzoni mwa juma hili ni takriban watu 164,500. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.